Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana, na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa, akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Sema amen. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote wakalikubali nini? Lile agano. Sasa kuna kitu ambacho Mungu anakuwa anazungumza. Huyu mfalme anatuma watu waende kuwakusanya wazee, waende kuwakusanya wazee. Siku moja nikasema Biblia imeandikwa ufalme wa Mungu umefanana na mfalme aliyefanya karamu ya mwanaye. Alipofanya karamu ya mwanaye akatoa mialiko. Sema amen. Akatoa mialiko kwa watu ambao angependa wawepo kwenye sherehe yake au sherehe ya mwanaye. Kama tunavyofahamu, leo inaweza ikafanyika harusi mahali hapa au harusi ikafanyika mbali, lakini kadi ikakufata. Kadi zinaenda mpaka Moshi, kadi zinaenda mpaka Babati, alafu kuna watu ni majirani hapo hawapati kadi. Kuna watu ambao wanakusudiwa kuwepo kwenye sherehe. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wanaokusudiwa kuwepo kwenye sherehe. Alipotoa kadi, ile kadi ikaenda kwa watu. Na siku zote mtu anapotoa kadi, narudia, haikuwa kadi ya mchango wa harusi, ilikuwa kadi ya mwaliko. Kuna vitu vingi ambavyo ningeweza kuvisema hapa juu ya somo hili, lakini nizungumze kitu kimoja. Unaweza ujiulize swali kwamba wakati anawaambia watumishi wake waende barabarani au njia panda, hakuwaambia angalieni wenye mavazi ya harusi, aliwaambia kila mtakaye muona. Sema amen. Lakini leo nitaka nizungumze kitu kingine kabisa. Mungu huwa anaileta neema au anaiachia neema. Kuna watu waliokusudiwa. Sema amen. Kuna watu waliokusudiwa. Wako watu milimani wanafunga na kuomba, majibu hayatokei. Wako watu wanatabika, wanatembea mguu kwa mguu kutafuta msaada wa Mungu, majibu hayajatokea. Sema amina. Mtu mmoja anaitwa Kornelio. Biblia imeandikwa alikuwa akimcha Mungu daima na kutoa sadaka. Sema amina. Siku moja Mungu akamwambia mtume mtu aende Yafa akamwite mtu anaitwa Petro, Simoni Petro. Yeye ni mgeni wa Simoni mtengeneza ngozi. Mwambie aje, atakwambia ya kupasayo kutenda. Lakini kumbuka, huyu alikuwa mtu akiomba na kutoa sadaka. Aliyeenda kumaliza shida au tatizo ni mtu ambaye hajawahi kumuona hata siku moja, hata siku moja.
Sema amen. Hata siku moja. Kuna watu wanawafungia watu dini, anakuzuia, anakudhibiti usitoke mahali hapo ulipo, aidha kwa kukupandia hofu ya kwamba kule unakokwenda unakosea, unapotea. Lakini yeye kuwa naye kwa muda mrefu bado hajaweza kukusaidia. Sina maana mahali hapa pekee ndipo Mungu yupo. Sema amina. Ila kuna mahali Mungu amekuandalia agano la ushindi wako. Unaweza anzia mahali ambako unaona ni pakubwa, pamejenga na kuna tairi za kuna kila kitu, ila hakuna ufunguo wa maisha yako. Sema amen. Biblia imeandikwa yako mambo yamefunga maisha yako. Ndio maana nasema na ufunguo wa Daudi utakuwa begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga. Sema amen. Sema amen. Sawa. Sawa. Kornelio ametoa. Unaweza ukang'ang'ania dini na ukaishia hapo, yamkini ukafia hapo, ukapandiwa hofu, ukapigwa mkwala, watoto wa mitaani wanasema, ukashtuliwa. Kila ukimwona mtu anapika chakula, maana yake kuna walaji. Sema amina. Yaani ukimwona mtu anapika chakula, yaani ghafla umeingia kwa mtu kwa kukuta kuna sufuria la kilo 4 za mchele zimewekwa pale, jua wanaokula sio wawili. Sema amen. Mwenyewe utajua hapa kuna watu wanakula. Mungu ameandaa, ameiachilia neema yake. Amemtoa alipoamua Mungu kumtoa mwanae wa pekee awe mkombozi wetu. Alijua kuna watu wamefungwa, alijua kuna watu hawapati usingizi, alijua kuna watu wameonewa, alijua kuna watu wamefukuzwa, alijua kuna watu wana magonjwa. Akasema kila aaminie apate ukombozi wa milele. Ningesikia sauti ya watu walio hai wanasema amina kubwa. Haleluya!